Wanaona ya kwamba Kalonzo hawezi kuwa upinzani, akimaanisha kwa sababu unamuita watermelon. Kalonzo saa hii ako ngumu, ako gangari kabisa. Na mimi niko hapa kutangaza ya kwamba rasmi Kalonzo ndiye opposition leader katika taifa letu la Kenya. Very much, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi na isikike vizuri. Kalonzo Musyoka ameonyesha ndiye tu kiongozi anayejali Wakenya. Baada ya watoto wengi kuuliwa, wengi wakapigwa risasi, wakasema finance bill iangushwe, Kalonzo Musyoka amesimama na Gen Z na akatangaza rasmi yeye ni kiongozi wa upinzani. Mimi nataka kusema hivi, hao watu ambao wote kwa taifa hili walikuwa wanajifanya, tai tunawajua. Tunajua tumbo ndio ilikuwa inawasumbua, tunajua njaa ndio ilikuwa inawasumbua. Mimi nasimama hapa kusema wale wanaona ya kwamba Kalonzo hawezi kuwa upinzani, akimaanisha kwa sababu unamuita watermelon. Kalonzo saa hii ako ngumu, ako gangari kabisa. Na mimi niko hapa kutangaza ya kwamba rasmi Kalonzo ndiye opposition leader katika taifa letu la Kenya. Jambo lingine nataka kusema, nataka kumwaddress ndugu yetu kina Junet. Tumeona vile amekuwa anatapatapa kila siku, wanangojea kama baba atapita ama aanguke. Hata baba akianguka kule ameenda, tunataka kumtangazia hapa kama bunge la Changamwe. Saa hii Wakenya tumekwisha amua kiongozi wa upinzani ni Stephen Kalonzo Musyoka, na haiwezi kuwa jambo lingine. Na kama mnaona ni mchezo, jaribu. Gen Z wote wako nyuma ya Kalonzo. Saa hii watu wamejua Gen Z wanaweza wakaingia mbunge, mtu atacheza na Kalonzo atasalimiwa. Gen Z wanasema Kalonzo tosha. Kalonzo ndiye kiongozi wa upinzani. Asante sana, Mr. Speaker.
Habari zenu nyote waheshimiwa. Mimi naitwa Stephen Kamau. Lakini kuna pahali nataka kurekebisha. Kuna pahali nataka kurekebisha kidogo. Tumeshuhudia Wakenya wengi wakiwa viongozi wazuri kabisa, hawajawahi kanyaga jela. Anayekanyaga jela ni mhalifu, ni muhuni. Na jela si nyumbani wala hoteli. Mtu anayekusukuma jela ni adui. Je, Kibaki alienda jela ipi? Uhuru alienda jela ipi? Alitawala ama hakutawala? Ile ilikuwa si jela ile, ile ilikuwa ni utalii. Hiyo ilikuwa ni utalii. Kwa hivyo mambo ya kusema ati fulani hakwenda jela ama hajafungwa, jela haiendagi mtu mzuri. Na mtu ameshawahi kuwa jela, mufikirie mambo mawili matatu. Mambo si mzuri. Mzee, wewe ngoja usiniulize. Jambo la kwanza, saa hii tunaongoja kiongozi mzuri hana dosari. Ukiangalia wale viongozi wote wanasemekana walifungwa, mtu hakufungwa kwa sababu alionewa. Na huku mwenyewe utajua. Hakuna kiongozi ana mzuri anaenda kufungwa. Kiongozi mzuri ni yule anaangalia masilahi ya Wakenya. Wewe uliza alifanya nini? South Africa kulikuwa na mauaji. Kama ulishiriki mauaji, lazima ufungwe. Kama umeiba, mpaka ufungwe. Kama umedhulumu watoto wa watu, mpaka ufungwe. Na mwanzo ukidhulumu watoto wa watu mpaka ufungwe maisha. Sasa hii ni kubaya. Sasa nikirudi kwa mada, mimi na support Kalonzo Musyoka direct 100%. Kalonzo hana dosari yoyote. Na mkisema ati kanisani ndio kunatafutwa uongozi, hata kwa raia kunatafutwa.
Kutoka bunge la Changamwe, almaarufu na sio Kasudi. Mada iliyopo kwa meza leo ni mada nzuri sana. Takufunga mahando wewe. Uende ukacheze kule.
Wachia watu wachangie tafadhali. Sitaki watu wa kwamba watengeneze vikundi kwa bunge. Mheshimiwa, tuendelee.
Naam, mada ikiwa ni opposition leader. Kalonzo amejitangaza. Kuna wengine pia wanataka kujitangaza ama wengine wamejitangaza kama Junet.
Hii term opposition leader kwa katiba haiko, ni kweli, lakini mara nyingi hii opposition leader anayetokea akijiita opposition leader huwa ni pale baada ya uchaguzi ya kuwa ameshindwa, ndo anajivika magwanda ya opposition leader. Ukiwa umeanguka ndo unajiita opposition leader, utaiweka into records, utarudisha kwa laini hiyo serikali. Ukiangalia hata Article 3 ya the Kenyan Constitution inazungumzia defense of the Kenyan Constitution. Inasema every person, every Kenyan has an obligation to defend, to uphold and to respect the Constitution of Kenya. Kenya kwa muda mrefu sana tumehangaishwa. Uongozi hausaidii mwananchi. Ukiangalia hata serikali iliyopo hivi sasa, mwananchi anakandamizwa. Yule anayefanya kazi hapa atakubaliana na mimi, mwenye payslip anakatwa kitu inaitwa housing levy. Ukiangalia serikali ya Kenya Kwanza lazima ipewe opposition. Kwa nini? Anatukataje housing levy? Sawa, anakusanya housing levy, akituuliza hiyo pesa anasema ni ya kutengeza affordable housing, si ndio? Twende vizuri, affordable housing, sawa. Amechukua pesa yako, amechukua pesa ya huyu kwa kila mwezi, anasema anatengeza affordable housing, anajenga hizo nyumba. Ukiangalia udadisi uliofanyika,
Mheshimiwa, tafadhali.
udadisi uliofanyika umegundua kwamba the cheapest kwa hizi affordable housing, bed sitter, wale wanajua bed sitter, room moja, choo yako ndogo na kitchen yako, iko Kerugoya, the cheapest in Kenya bed sitter kwa hii affordable housing, na ni a whopping of 1.5 million. Hiyo ni affordable kwa nani? Ni affordable kwa nani? Mwananchi hana kazi. Umechukua pesa yangu, unaniambia unanijengea nyumba, alafu baadaye unaniuzia ghali tena unaniambia affordable housing. Lazima kuwe na opposition katika serikali hii. Nikirudia, nikiquote maneno ya one of the world's greatest revolutionaries, Martin Luther King Jr. Anasema change does not ride on the wheels of inevitability, but it comes through unending progressive push. Sawa? Because it is a time, and the time has come. We as a country, we as the people, we as the youth of Kenya are tired of the barbaric, pathetic, archaic, retrogressive, oppressive, manipulative governing rules from the country.
Kizungu ndio msikii. Problem ndio hiyo, mlisoma lini?
And we, moving forward, we are ready for a vehement, relentless, goal-oriented, result-oriented leadership under Stephen Kalonzo Musyoka.